Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Na moja kati ya mchezo mkubwa wa Mapinduzi Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka visiwani Zanzibari katika dimba la Amani ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha timu ya soka ya Simba wakiwa bingwa mtetezi wa kombe hili la Mapinduzi Cup dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mlandege kinachoshiriki ligi kuu visiwani Zanzibari, ambapo kwa upande mwingine tunaona Simba kwa sasa malengo yao ni kulitoa kombe hili, ambapo kwa upande mwingine waliweza kufanya hivyo yani mwaka 2022. Kwa hiyo Simba Sports Club 2023 wamedhamiria tena kwenda kulitetea tajiri la Mapinduzi Cup. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mlandege, embu gonga like alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mlandege? Kwa sababu Simba wanatupa karata yao ya kwanza Januari 3 majira ya saa 2:15 katika uwanja wa Amani dhidi ya Mlandege, na wakimaliza mchezo huo watakwenda kukutana tena na KVZ ambapo mchezo huo utachezwa tarehe 5 mwezi Januari, na kama Simba akifanikiwa kushinda michezo yake yote miwili ama akifanikiwa kuongoza kundi, basi kwa upande mwingine atakwenda kufuzu hatua inayofuatia ya michuano hii ya kombe la Mapinduzi Cup, yani atakwenda kufuzu hatua ya nusu fainali, na iwapo atafanikiwa kushinda nusu fainali, moja kwa moja atakwenda fainali na atakuwa amejikatia tiketi ya kutafuta nafasi ya kulitetea kombe hili la Mapinduzi Cup. Kwa hiyo embu gonga like video hii kama bado hujalike, alafu nenda eneo la comments ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mlandege? Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kupitia kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda ameweza kuthibitisha kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mlandege Football Club. Kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mapinduzi Cup ni mwendo ule ule pale alipoishia, anakwenda kuanzia pale pale na mfumo wake. Kama kawaida golini atakwenda kudaka Beno Kakolanya. Hapana shaka Beno Kakolanya ni golikipa namba 2 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa ni muda wake wa kuonyesha katika michuano hii ya Mapinduzi Cup, kwa sababu Simba wanakwenda kutoa nafasi kwa wale wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara. Lakini kwa ukuta ama mabeki wanne ambao atakwenda kusimama kumlinda Beno Kakolanya, fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jimson Mwanuke, huku fullback namba 3 ni Gadiel Michael Mbaga Kamagi. Lakini masenta beki, yani mabeki wa katikati, nambari 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Juma, huku namba 5 ni Mohamed Ouattara Momo ndiye atakwenda kusimama eneo la beki wa katikati nambari 5. Lakini viungo wawili wa juu, nambari 6 atakwenda kusimama Victor Akpan, miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kufanya mambo makubwa ni Victor Akpan, atakwenda kusimama eneo la kiungo wa ulinzi nambari 6 akichukua nafasi ya Sadio Kanouté ambaye ameweza kupumzishwa katika mchezo huu. Lakini namba 8 wake atakwenda kusimama Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, ndiye atakayekwenda kusimama nambari 8 katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Mlandege. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, nambari 7 atakwenda kusimama Augustine Okrah The Magic, huku nambari 11 ni Saido Ntibazonkiza, huku nambari 10 ni Nelson Okwa. Nelson Okwa atakwenda kusimama nambari 10, na striker ni Habibu Kiombo ya namba 9 atakwenda kusimama Habibu Kiombo. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya Mlandege. Bwana, kwa booster hii nenda eneo la comments ka comment. Kwa upande wako Simba itashinda goli ngapi? Asante, bye bye.